Bwana, mabosi wa Simba wametoa maelezo kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambapo wameweza kueleza kwamba wachezaji waliopo wanaruhusiwa kwenda kutafuta timu nyingine, ambapo pia wamesema baadhi ya wachezaji wataamua kuachana nao, pia baadhi ya viongozi, ambapo wachezaji kama vile Saido Ntibazonkiza, Luis Miquissone, Jobe Paumali, Fred Michael, Salba Baka Inonga, Aishi Manula na wengine zaidi, kama watakuwepo basi wanakwenda kuachwa katika msimu huu unapoenda kutamatika. Klabu ya Simba wameamua kufanya mabadiliko makubwa, wanahitaji kuweza kuvunja vunja kila kitu ili kusudi waweze kuweka mambo vizuri. Pia bana, issue nyingine ni kuhusiana na Barbara Gonzalez ambaye tunategemea kurejea mapema kabisa, ambapo mazungumzo yanakwenda kuwa vizuri kabisa. Mo Dewji ameona ni vyema kama akimrudisha Barbara Gonzalez ndani ya klabu ya Simba, mambo yatakwenda kuwa vizuri. Kumbuka Barbara Gonzalez ni mmoja kati ya waliokuwa mmoja kati ya viongozi waliofanya vizuri sana katika uongozi wake. Nakumbuka kipindi hicho ndio wakati klabu ya Simba iliweza kufanya vizuri wakati alipokuwepo, lakini baadaye alitokea ndivyo sivyo akaweza kuondoka. Kwa hivyo kinachotegemewa ni maamuzi ya Mo Dewji kurejea kwa Barbara Gonzalez na atakuwepo na kila kitu kimesha kuwa mbioni kuweza kukamilika, yeye aweze kurejea. Na sasa wanahitaji kuweza kufanya mabadiliko katika bodi hiyo, waweze kutoa baadhi ya viongozi ambao wamekuwa ni mzigo, wamekuwa hawafanyi maamuzi mazuri. Klabu ya Simba ipo mbioni kufanya mabadiliko makubwa kuhakikisha msimu ujao wanakuwa imara zaidi. Na kwa upande wangu ninaona kwamba endapo kama wakifanya kama vile walivyopanga kuachana na baadhi ya wachezaji ambao kidogo wamekuwa ni wachezaji ambao wamekuwa wakirudisha sana nyuma, kwa sababu wamekuwa wakiwakumbatia huku mchezo ukiwa umeshabadilika. Kuna wachezaji ambao tayari umri wao umeshaenda au kutokana na ule uzoefu wamekuwa wakicheza kimazoea, kwa sababu wao wanacheza tu kwa sababu ya umri, walifanya hapo mwanzo makubwa, kwa hivyo historia yao ndio inaongea. Lakini kwa sasa tunahitaji wachezaji ambao wanahitaji kutengeneza historia mpya, kwa sababu kila mchezaji nia yake ni kuweza kufika mbali. Kuna wachezaji ambao tayari washafanya makubwa, wanaona kwamba kwa sababu tulipo sehemu tuliofika tayari inatosha, kwa hivyo wanacheza kama kawaida. Kuna wachezaji Simba inatakiwa iweze kufanya mabadiliko. Kwa mfano kwa upande wa kina Mzamiru, kina Kapombe. Kwa upande wangu mimi, maoni yangu kama Jebison Paul, naona kwamba ni vyema kama klabu ya Simba iweze kurejea hapo, na pia wachezaji baadhi inahitaji kuweza kuwang'ang'ania, isiweze kuwaacha kwa hali na namna yote. Mfano kama mchezaji kama Black Lady goalkeeper huyu, klabu ya Simba inahitaji iweze kutumia gharama yoyote ile iweze kumbakiza kwa msimu ujao. Pia Che Malone ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Che Malone pia aliweza kuhojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na issue ya Simba, mwenendo wake na nini. Aliweza kuzungumzia changamoto ya Simba ni kuhusiana na viongozi, japokuwa watu hawakumuelewa, lakini kweli ndio huo. Klabu ya Simba inahitaji kuweza kufanya mabadiliko kwa upande wa uongozi. Sehemu hiyo ni sehemu nyeti sana, ambapo kumekuwa na baadhi ya changamoto ambazo zimekuwa kusoviwa kwake kumekuwa ni tofauti kuhusiana hususan issue ya kuleta wachezaji wa muhimu sana, kwa sababu usajili tunaona dirisha dogo, naona kwa upande wangu ndio umefanya klabu ya Simba iweze kurudi nyuma. Tunaweza tukajifunza kwa upande wa Mashujaa. Mashujaa walikuwa na msimu mbaya kabla ya dirisha dogo Januari, walikuwa na mambo magumu sana, lakini waliweza kufanya mabadiliko na kuleta wachezaji sahihi kabisa. Tukumbuka waliweza kufanya mabadiliko wakamleta Lati Lusajo ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamewafanya klabu hiyo iweze kuwa na career nzuri sana, historia nzuri imewekwa kutoka na klabu hiyo, kwa sababu baadhi ya timu ambazo zilipanda ikiwemo Tabora United ambao nao wapo katikati kuweza kushuka daraja. Wengine kutokumbuka sasa kwa upande huo sasa hapa inamaanisha kwamba klabu ya Simba inahitajika iweze kufanya mabadiliko makubwa ili kusudi iweze kupata mafanikio mazuri kutokana na muda unavyozidi kwenda. Basi mimi maoni yangu ni haya hapo, na hizi ni tetesi za usajili na Jebison Paul. Tukutane muda na saa mwingine.